Jina mimi naitwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga. Nimeanza sasa rasmi kutembelea viwanda vya mkoa wa Tanga. Lengo na nia na madhubuti na madhumuni kujifunza shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya kwenye mkoa wetu, lakini pia nitatembelea na viwanda vile ambavyo vinasuasua ili kuweza kujua kama serikali nini tunaweza kufanya ili kuweza kuviamsha na kuanza kufanya uzalishaji tena kwa mara nyingine. Kama mnavyojua, Tanga kihistoria ni mkoa wa viwanda. Tunataka kuirudisha tena Tanga ile ambayo ilikuwa ikisifika miaka ya nyuma, lakini pia kuna viwanda vilivyokufa navyo pia tunataka kwenda kuvifufua kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kupitia Wizara yetu ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji. Tunataka kuona ni kwa namna gani tunaweza kutengeneza ajira kwa wingi zaidi, kuongeza mapato ya serikali, lakini pia kuhakikisha kwamba mkoa huu unakuwa ni mikoa katika mikoa ya kupigiwa mfano katika mikoa ya viwanda cha Maweni Limestone. Lakini pia tumetoka Maweni tumekuja kwa wenzetu wa PPTL ambao wanafanya kazi nzuri hapa mkoani Tanga, wanatengeneza vifungashio kwa ajili ya mazao mbalimbali ya wakulima, lakini pia sukari, simenti na bidhaa mbalimbali za viwandani. Ni investment kubwa imefanyika. Naomba niwapongeze wenzetu wa PPTL kwa kazi nzuri ambao wanaifanya, na sisi kama serikali tumekuja kuwaambia kwamba tuko nao bega kwa bega. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo mahususi, specific instruction, kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara na wawekezaji katika maeneo yetu ya utawala. Kwa niwahakikishie mimi kama mkuu wa shughuli zote za serikali katika mkoa wa Tanga, naendelea au nitaendelea kuweka mazingira rafiki kwao ili waweze kufanya uzalishaji zaidi, waweze kulipa kodi za serikali, waweze kutoa ajira zaidi kwa wananchi wa Tanga na Watanzania kwa ujumla. Nimepitia ripoti zao mwaka jana tu, ukichukua tozo mbalimbali na kodi za serikali wamechangia kwenye uchumi wa nchi yetu karibu bilioni 12, 12 billion, kwa takwimu ambazo niko nazo. Lakini pia kuna ajira za wastani takriban watu 1,200. Kumekuwa na kupanda na kushuka na hasa kutokana na changamoto ya umeme, lakini wape tu faraja moja. Hivi karibuni nimezungumza na wenzetu wa TANESCO na nimeendelea kufanya mawasiliano mazuri na Mheshimiwa January Makamba, waziri wa nishati. Changamoto ya umeme kwenye mkoa wa Tanga, kwenye viwanda vya Tanga tunakwenda kuitimiza ndani ya mwaka huu wa fedha wa serikali. Kabla tujafika Julai 1, tutakapoanza mwaka mpya wa serikali, changamoto ya umeme katika mkoa wa Tanga itakuwa kama sio kupungua, basi itakuwa imekwisha kabisa. Na wenzetu wa TANESCO wako kazini na wameanza kufanyia kazi, especially baada ya kupata transformer ambalo lilikuwa likisuasua kufika hapa nchini. Kwa hiyo tuko vizuri. Kama nilivyosema kuna ajira hapa 1,200, pato zaidi ya bilioni 12 zinaingia kwenye uchumi, na kwa kweli hiki ni moja kati ya viwanda vya mfano na viwanda vya kimkakati ambavyo mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu, niko na mkuu wa wilaya na mkurugenzi hapa, tunakwenda kukaa tena kwa mara nyingine kuvivumbua na kuvitambua viwanda vya namna hii ili sisi kama serikali tuendelee kutoa sapoti zaidi na zaidi. Kama ambavyo mara zote tumekuwa tukisema Tanga ni lango kuu la uchumi la Afrika Mashariki. Tunakwenda kubadilisha namba za hapa.
Peter Shuma ni mkuu wa idara ya fedha kiwanda cha Maweni Limestone. Hapa akaeleza changamoto ya umeme ilivyoathiri uzalishaji, huku mkurugenzi wa kiwanda cha PPTL Salaji Davis ambacho kinatengeneza mifuko hapa akaishukuru serikali kutengeneza mazingira ya uwekezaji.
Awali kwamba changamoto ya umeme ilianzia tangia mwaka jana mwezi wa 10 2022, na hii imetupelekea kupunguza production. Mauzo yetu yalishuka na tulikuwa na production loss ya approximate $20 million kwa kuishia mwaka wa jana 2020. Kwa hiyo changamoto ya umeme ikiweza kutatuliwa vizuri, Mauzo na production yataongezeka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu customer base tunayo kubwa na uwezo wa kuzalisha kiwango kikubwa tunapo. So far we are only producing around 70 to 80% of our capacity. So we have almost around 20 capacity idle ambayo hatujazalisha mwaka jana kwa sababu ya changamoto ya umeme.
Mama Samia kama ametutengenezea mazingira ambayo imeturuhusu kupanua kiwanda, kutafuta investment wa nje, ametusaidia. Na kwa leo kwa mzee mkuu wa mkoa kunitembelea imenikupa nguvu sana, imenikupa roho kama kweli maendeleo itaendelea na tupo pamoja. Shida zinatokea nchi zote, kwa familia, kwa kazi, lakini kweli leo ndio nimesikia kama tupo pamoja na tutapita hiyo wakati pamoja. Kama kiwanda tulijifundisha, na kama kiwanda inatembea kabisa kwa full capacity, tunaweza kumajiri mpaka watu 1500 dada.